Yaani ili kapu kujaa magoli ni kama vile binadamu kwenye kufa yani.
Ni lazima.
Si kufa lazima afe. Basi na ili kapu kujaa magoli lazima. Ndio hivyo.
Mnakutana na watani wenu wa jadi kwenye dabi ya Kariakoo ambayo kwa safari hii sio alama tatu, alama moja wala kupoteza. Ni lazima mshindi apatikane, inyeshe liwake, zikiisha zile 90 hata matuta yatapigwa. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yaani kwanza kwenye matuta hatufiki.
Bwana wewe.
Kuna goli tatu yani zipo.
Kwa kuchungulia, umechungulia hivyo ukaona goli tatu.
Sasa kuchungulia tu. Yeye hata kwa macho unaona kabisa kwamba goli tatu zipo.
Kwa nini? Kipi kinakupa jeuri ya kuzungumza hivyo?
Sasa kuzungumza huyu Yesu boda bwana. Watu wanakula tatu tatu, kama Mlandege kala tatu, Yanga naye atakula tatu, watu wanachukua kombe lao, tunarudi tena Dar es Salaam, tunakutana na Meja Isamuhyo, anakula tena tatu. Ndio hivyo tena, ndio mwendo wa tatu tatu tu sasa hivi.
Mwendo wa tatu tatu unamaanisha pia ubora wa Mlandege utafanana na wa Yanga mpaka mkawapige tatu?
Sasa Mlandege na Yanga, unajua Mlandege wazuri kuliko hata Yanga unajua.
Bwana we.
Mlandege timu nzuri.
Yanga hii ya kocha Pedro Gonzalez.
Hakuna timu mle bwana wewe.
Bwana wewe.
Timu ya ujanja ujanja.
Inaongoza ligi.
Sasa kama wao sio kweli wampeke Huruma mahakamani. Ile timu ya sasa hivi ni ujanja ujanja unaotumika. Ndio maana ukiona bwana kampiga mtu sita, wapo utaona bwana Yanga nzuri, kumbe hamna. Ni ujanja tu umetumika.
Hizi ujanja ujanja kwa sasa hivi au toka zamani? Ujanja ujanja huu.
Sasa hiyo akuuliza sio kama muda mwingi ujanja ujanja unafanyika.
Kipindi wao wanawafunga nyinyi walikuwa na ujanja ujanja?
Hilo la kuuliza hilo. Sasa si ametufunga, unakuta kuna penalti sita refa anazikataa. Penalti sita refa anakataa. Lakini kutoka hapo kashinda Yanga.
Leo refa ametoka zake Kenya.
Kutoka Kenya sio malaika yule. Sisi tunachotaka leo achezeshe vizuri. Sheria 17 za mpira afuate. Sababu sisi tumekuja leo tu hatuna nani?
Hamna masaa.
Hatutaki masiala. Ina maana limefungwa goli akikataa yule Kenya arudi.
Bana wewe.
Tunaye arudi Kenya kwao.
Mpira tu dakika 90 ndio yatokee yote hayo.
Sasa utukosesha ushindi.
Yaani
Yaani limefungwa goli basi aweke. Imepatikana penalti aweke, maana penalti zipo.
Vipi katokea mkafungwa kihalali?
Tufungue nani wa kutufunga sasa pale?
Yanga ambao mnacheza nao.
Nani sasa pale mchezaji gani wa kufunga? Dube akaifunge Simba.
Dube, lakini Depo amerejea.
Dube akafunge Simba. We bana wewe, acha bana wewe. Anapita kwa nani pale?
Labda
Kwa sababu pale nyuma pale.
nipangie pale nyuma sasa.
Pale nyuma leo anakaa Mbegu, anakaa na Derek.
Rushine.
Delushen Dalok.
Sio tapeli yule kabisa.
Umeelewa? Anakaa pale.
Alafu katikati pale?
Achana kwanza huku pembeni huko anakwenda nani Duchu. Pembeni Mligo. Sasa pale wanapita wapi waka wakafunge magoli?
Huo ukuta huo mzito sana.
Wakafunge wapi?
Tusogee sasa mbele, tupangie.
Hapa katikati hapo sana lote dabi kidogo pale ataanza nani mwenyewe?
Nani?
Kagoma atabidi aanze, Yusufu ataanza.
Yusuf.
Umeelewa? Alafu atasogea tena Bajabeli. Yaani kikosi kile cha Mlandege tu.
Kikosi cha Mlandege mnawapangia wananchi leo?
Sasa kile ukimwekea Yanga sio si mapema tu.
Unamfunga dakika za mwanzo tu.
Yule Mlandege alijitahidi kufunga kipindi cha pili, lakini kikosi kile pale akikiwa Yanga mapema kipindi cha kwanza tu dakika 20 tayari mtu kafa tayari.
Kuwepo kwa kombe uwanjani.
Na leo Mpanzu ana goli tatu.
Mpanzu hizo tatu anafunga yeye peke yake
Humu zinaingia leo, anavunja rekodi ya nani?
ya Kibadeni.
Anaivunja leo.
Bwana
Leo anaivunja.
Wapo mashabiki ambao wametoka Dar es Salaam, wengine mikoa mbalimbali, wengine wa hapa hapa visiwani Zanzibar, wamekuja kushuhudia kandanda bila shaka. Labda tuambie kwa upande wako wewe, mashabiki nje ya mpira bwana, kuna burudani ya Alikiba pamoja na Dvoice. Umejipangaje kushuhudia burudani hiyo nje ya uwanja?
Sasa Alikiba shughuli yake sinajulikanika. Maana katika wewe mwanamuziki mkubwa, tutafurahi. Maana lazima lipigwe ile jimbo ile.
Sio
Sio leo toka zamani mimi mnyama.
zamani.
Lazima liwekwe. Lazima turudi, haiwezi kuliacha lile.
Sawa, tuweke kumbukumbu sawa, uongee ukiangalia hapa, mimi baadaye nitakutafuta. Umesema Yanga anakufa?
Tatu.
Ongea sasa pale.
Tatu.
Yanga anakufa.
Mpanzu tena. Elie Mpanzu Kibisawala amerudi upya.
Zote anafunga yeye. Anafunga yeye zote.
Zote humu lazima zijae.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.
Asante.